Na wanahabari.
Nashukuru kwa nafasi hii. Awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametuwezesha kuwa hapa sasa hivi tukiwa salama kabisa. Kama jinsi ilivyo ada kwamba awali ya yote lazima tuwatangulize viongozi wetu, mashabiki wetu, wachezaji wetu, wote tunawashukuru kwa jinsi ambavyo wamejiandaa kuikabili mechi ya kesho, kila mmoja akiwa anafahamu Dodoma Jiji ni wahitaji kutokana na msimamo wa timu jinsi ulivyokaa, msimamo wa ligi, timu yetu position ilipo sio nzuri sana, lakini pia vile vile sio mbaya sana. Haitakiwi tupaniki wala tupoteze malengo. Bado tuna malengo ya kuhakikisha kwamba timu inabaki kwenye ligi. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba mpaka sasa hivi hapa tulipo maandalizi yote muhimu yamefanyika vizuri. Viongozi wameplay part yao vizuri, walimu tumeplay part yetu vizuri, wachezaji wako vizuri, wameshajiandaa kwa ajili ya kuikabili mechi ya kesho na wanafahamu uzito wa mechi ya kesho, wanafahamu dhamana walioibeba kwa jiji, mashabiki wetu ambao wana moyo sana na tunataka tuwape moyo kwa sababu wamekuwa kila wakati wanafuatana na sisi kila tunapoenda. Kwa hiyo uzito wa mechi ya kesho tunaifahamu na vijana tumewajaza morali kwa ajili ya kupigania pointi 3 kesho. Namungo ni timu nzuri, timu ambayo ina ushindani mzuri katika ligi, tunaiheshimu, lakini kama jinsi ambavyo tuliweza kukabiliana nao tukiwa kule kwao, ndivyo ambavyo tunakwenda kufanya sasa tukiwa hapa nyumbani kwetu. Mechi ya kesho kila mtu anafahamu uzito wake, kwa kweli tumejiandaa. Yalobakia sasa tumwachie Mwenyezi Mungu, inshallah Mwenyezi Mungu atakavyopenda kesho tuweze kuwapa faraja wananchi wa Dodoma.
Sawa. Kapteni.
Ya, kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa maana kwamba tumecheza mechi ya mwisho juzi, tukafanya safari usiku, tumefika alfajiri ya kuamkia jana. Tunafanya mazoezi leo ya mwisho kuelekea mchezo wetu wa kesho. Ya, mchezo ni muhimu kwa maana kwamba position tuliokuwepo sio position nzuri sana. Lakini naamini sisi kama wachezaji ndio wenye jukumu la kufanya timu yetu iwe sehemu salama. Kwa hiyo sisi kama wachezaji wenyewe na benchi tumekaa tukalizungumza hilo na kuliona lina umuhimu kiasi gani, kwa maana kwamba kwa nguvu, kwa hari, kwa mali tunatakiwa tupate pointi 3 za mechi ya kesho, kwa sababu ni pointi ambazo zitatuweka katika sehemu nzuri kidogo. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri, tunaamini tunacheza na timu nzuri, iko vizuri katika msimamo wa ligi, lakini bado haijalishi kwamba sisi tusiweze kupata matokeo ya ushindi. Kwa hiyo naamini kwa morali iliyokuwepo kambini na uwezo wa wachezaji mmoja mmoja tutahitimisha hilo, na naamini kabisa Mwenyezi Mungu atatujalia ushindi kesho.
Sawa. Maswali kwenu?
Yeah. Yeah. Mechi iliyopita kama uliangalia vizuri, tulipata bahati mbaya ya kufungwa magoli ya mapema. Kuna makosa kidogo ya kiufundi yalifanyika katika sehemu ya defense. Lakini ndani ya mechi ile ile tuliweza kuwaweka sawa wachezaji, lakini baada ya kuanzia pale tukakaa vizuri, hatukuweza tena kufungwa goli jingine, isipokuwa sasa upande wa ushambuliaji tukawa na changamoto ya utulivu kidogo kwenye finishing. Tumeendelea kama kawaida, unajua mabadiliko ya mpira ni mchakato. Tumeendelea na kuwaelekeza washambuliaji wetu jinsi gani wanaweza kwenda kutulia sehemu ya finishing. Mwenyezi Mungu akijalia, kesho mtaona mabadiliko, kwa sababu katika mazoezi tayari vijana wanaonyesha dalili nzuri. Kwa hiyo tunazingatia makosa tuliyofanya katika mechi mbili hizi yasijirudie katika mechi inayofuata kesho, ili tuweze kupata ushindi. Yeah.
Kucheza 352 ni affordable kwenu au mlilazimika kucheza hivyo kutokana na kukosekana kwa baadhi ya wachezaji ambao watakuwa kwenye condition zao?
Kama uliangalia mechi vizuri last time hatujacheza 352. 352 tuliwahi kuicheza mara moja tu tukiwa tunacheza na Mtibwa hapa kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha pili tukabadilika. Hatujaitumia tena 352. Tunacheza 4-3-3. Lakini unaweza kusema hilo swala la ulozungumzia wewe kwamba baadhi ya wachezaji kuwakosa na vitu kama hivyo. Sometimes inatokea, kuna injuries zipo, kuna watu wana red card. Kwa hiyo mwalimu lazima improvise kuangalia kikosi chako, unakuwa na game plan, strategy yetu kwamba labda kipindi cha kwanza tucheze hivi na wachezaji hawa watatufikisha mpaka hapa, watakapokuja kuingia wengine watafikia mpaka pale. Kwa sometimes plan, kuna kufaulu kwa plan na kuna kufeli. Ikifeli plan unabadilika kutokana na situation ya mchezo jinsi inavyoendelea. Application hiyo tunaifanya, lakini sometimes unakuta bahati mbaya ndio hivyo kwenye kuscore na sisi tumekosa kufunga magoli, matokeo yakatokea vile pale. Lakini tungeweza hata kutoka sare pale Mkwakwani juzi.
Komenti yako ni ipi kwa Omari Zidane? Naona mechi ya juzi na Coastal Union. Komenti yako ni ipi kwake?
Zidane ni mchezaji kijana ambaye yuko katika timu yetu ya under 20 na amekuwa na performance nzuri kuanzia kwenye timu ile ya under 20 hata wanapocheza mechi za kirafiki na muda mwingi ambao tunamchukua kufanya naye mazoezi na majaribio ya mechi za kirafiki anayocheza, anacheza vizuri. Ilikuwa ni mechi ya kwake ya kwanza, lakini kwa maelekezo aliyokuwa amepewa ameweza kuyafanya katika asilimia zaidi ya asilimia 60. Kwa hiyo ni mwanzo mzuri na ni matarajio, sio yeye, tuna wengine ambao wako katika timu ya under 20 wana nafasi ya kucheza katika timu kubwa endapo watafanya na kuzingatia maelekezo ya walimu. Kwa hiyo Zidane aliperform vizuri na majukumu yake aliyopewa mpaka kwa muda wake ulipoisha, wakubwa zake walipokuja wakamalizia kazi iliyobakia. Hatukuwa na bahati, lakini ukiangalia kufungwa kwa bahati mbaya, hakuwezi kusema kwamba uwepo labda wa Zidane kama jinsi ninavyosikia sikia watu wengine wanasema kwamba labda Zidane hakuperform vizuri. Hapana, tuangalie technically zaidi. Yeah.
Labda pengine katika mchezo wa kesho kuna wachezaji ambao
Wapo kama nilivyosema, kuna wachezaji wana kadi hawatakuwepo, kuna wachezaji ambao wana injury hawatakuwepo, lakini waliopo wako vizuri na watapambania timu kama jinsi ambavyo wenzao wapo wangepambania.